Chuo cha Uhasibu Arusha ambacho ni taasisi ya serikali kupitia Wizara ya Fedha kinasema kipo kwenye hatua za awali za kuanzisha kituo cha kisasa cha teknolojia ya mawasiliano na habari ICT kitakachotoa ujuzi kwa vijana wa Afrika na kuwajengea uwezo wa ubunifu na uvumbuzi katika masuala ya teknolojia.
Ya computer science kwa maana ya kuwajengea uwezo teknolojia wana mafundi.
Mkuu wa Chuo cha Uhasibu Arusha Profesa Eliamani Sedoyeka anasema msingi wa jambo hilo unakwenda sambamba na azma ya kuwaondoa vijana katika changamoto ya ukosefu wa ajira, huku kituo hicho kikitarajiwa kujikita zaidi katika mafunzo na utafiti. Profesa Sedoyeka amebainisha jambo hilo mbele ya wanahabari akiwa katika ofisi kuu za taasisi hiyo jijini Arusha, ambapo pamoja na mambo mengine amezungumzia mikakati na utekelezaji wa taasisi kwa mwaka ujao wa fedha.
Tuna miradi wa HEET. Kwa kweli nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Sisi kama chuo tumepata bahati ya kupata mradi wa HEET. Huu ni mradi mkubwa ambao kwetu sisi kama chuo kwa ujumla tumepangiwa kupewa dola za Kimarekani milioni 21, ambapo katika hizi zitakwenda kujenga, kuboresha campus hii, kujenga, kuboresha miundombinu Babati, kampasi yetu ya Manyara, lakini na kwenda kujenga kampasi mpya Songea. Sasa katika hapa Arusha, kampasi yetu ya Arusha, kikubwa kinachofanyika hapa ni ujenzi wa kituo cha kimkakati sana cha ICT. Lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba kwa kuwa sisi ni chuo cha kwa asili sisi ni chuo cha uhasibu na mambo ya fedha na mipango na mambo ya ujasiriamali, mambo kama hayo, lakini sisi tuko chini ya Wizara ya Fedha. Tunapokuwa chini ya Wizara ya Fedha, sisi tunawajibika kutoa msaada wa kitaalamu kwa sekta nzima ya fedha. Kwa sisi tunakwenda kuanzisha kituo kikubwa sana cha ICT hapa chuoni kwa kupitia huo mradi, ambapo tutatoa mambo yale yote kuanzia mambo ya huduma za fedha, kwa maana mifumo ya kifedha, ulinzi katika mifumo ya kifedha, mafunzo kadha wa kadha. Kwa hiyo ni kati ya mipango yetu mikubwa.
Suala jingine ambalo mkuu huyo wa IAA ameligusia katika wasilisho lake ni mwelekeo wa taasisi katika ushirikiano wake na jeshi la polisi baada ya kushuhudiwa kwa mafanikio kadhaa katika utoaji wa kozi katika chuo cha mafunzo ya kijeshi Monduli.
Sasa hivi tumeanzisha rasmi mahusiano na jeshi la polisi, ambapo tutakwenda kutoa kwa kushirikiana na chuo chao cha Moshi kozi 4 katika maeneo ya strategia ya ulinzi na mambo ya ulinzi wa mtandao. Kwa hiyo kwa ulinzi wa mtandao tutakwenda kutoa degree ya cyber security kwa ngazi ya degree na masters ya information security. Na katika strategia ya ulinzi na usalama wa raia tutakwenda kutoa degree ya kwanza katika strategic studies na degree ya pili katika peace and security, maana masters in peace and security. Hizi ni kozi ambazo zinakwenda kuanza mwezi wa 10 mwaka huu wa fedha.
Suala la kuandaa vijana kujiajiri kupitia kituo tamizi nalo likagusiwa.
Tumeendelea tu kukuza vijana wetu, ambapo kwa mwaka huo tuliweza kusajili makampuni mawili, Elimu Space na Mudi Uji. Elimu Space ni kampuni ya vijana wetu ambayo inalenga kwenye kuleta ubunifu katika elimu, eneo la elimu, na Mudi Uji ni kijana wetu ambaye anauza uji, anafanya vizuri sana katika hiyo biashara. Kuna kampuni mpya inaitwa Kido ambayo tunamalizia registration, lakini mwaka ujao wa fedha, mwaka ujao wa elimu ambao unaanza Oktoba, tunategemea wanafunzi wengi sana, makampuni mengi yatafunguliwa kwa sababu kuna vijana wapya wanakuja, watakuja na mawazo mapya.
Mabadiliko ya kimuundo kwa ajili ya kuboresha ufanisi nao umebainishwa kupitia wasilisho hilo.
Lakini vile tuna kurugenzi ya kimkakati ambayo inaitwa Consultants Bureau, ambapo hii kurugenzi imeanzishwa mahususi kusimamia vyanzo, kusimamia, kuanzisha na kuendeleza vyanzo vya mapato ya chuo yasiyotokana na ada za wanafunzi. Kwa hiyo huu ni mwelekeo, kati ya mwelekeo fulani ambao tumelenga kama chuo kusukuma sana kwenda mbele, kuhakikisha kwamba tunaboresha Mapato, maokoto yote yale ya chuo nje ya ada zile za wanafunzi. Hii itapelekea sisi kuweza kuendelea kuboresha chuo na kuongeza ufanisi vile vile, lakini na sisi kuweza kuwafikia Watanzania wengi.
Katika mkakati wa kuboresha mapato ya taasisi, IAA inataja kurekodi mapato yanayofikia shilingi bilioni 26, ikiwa ni ongezeko la takriban shilingi bilioni 15 kutoka mwaka wa fedha uliopita. Ongezeko hili la mapato kwa mujibu wa IAA linatajwa kuwa ni pamoja na kupaa kwa namba ya wanafunzi pamoja na campus kulingana na mitaala iliyopo. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.